Basi nimekaa nimekaa nimekaa. Jana ilikuwa ni siku ya tatu ya kuwa natoka nini damu sehemu za asili. Nikajua tu mimi ni hali ya kawaida sana. Tumbo liliniuma sana. Baada ya kuniuma lile tumbo, nikawa nimemuita jirani yangu kuja kunipeleka hospitali. Yule jirani yangu alipofika akanikuta niko kwenye harakati ya kusukuma. Basi akaniambia kuvua zile nguo, nikavua kweli, nikabaki uchi. Baada ya kusukuma hivi, wakati niliposukuma mara moja, mara mbili, ile mara tatu yakatoka yale majitu sasa. Akawa amemlika, alipomlika yale majitu yakatoka, kale kandege kametangulia, kale kandege kametangulia, kameangalia mdomo juu na ile miguu kameweka hivi hivi, unasikia kabisa tumboni panacheza, yani kama mtoto. Ili ukilala hivi ukigeuka hivi inakuwa nzito, au ukilala chali hivi unaona kabisa ni kiumbe kimo unaposhika hivi. Si unajua na wewe mama mjamzito lazima ujishike hata asubuhi, unaona kiumbe kimo kabisa, na nguo unavaa hata yale madina nilikuwa nimeshaanza kuvaa, ila sasa ile mimba ilinishangaza, baada ya miezi 3 ilikuwa kubwa, ilikuwa inawahi kufanyaje kwenda mbele, unaona.
Alīkemela
Akakuta nasukuma,
nūnkīma lūlū alīkīlīja.
akamshika mabegani,
Wandya lūlū kwikemela henaho kwikemela īyūkīla lūlū yīnga.
akasukuma akasukuma, baadaye likatoka
Lyīnga īlinoni lyenīlo.
lindege likatoka.
Ikanza idololo hangī ūsukuma lyīnga mahīīya akang'wisho.
Muda kidogo akasukuma likatoka kondo la nyuma.
Tumia kumtupa tu.
Na hakuna labda taratibu zozote za kimila ambazo wanategemea kufanya.
Hamna, siamini hivyo.
Tulivyompokea tulimfanyia uchunguzi wa kidaktari, ambapo baada ya kufanya uchunguzi njia yake ya uzazi ilikuwa imefunga na pia kulikuwa hamna damu yoyote ambayo inaonekana ametoka kujifungua. Lakini tulienda mbali zaidi kwa kupima kipimo cha mkojo, yani UPT, na ambacho chenyewe kilikuwa ni negative, yani kinaonyesha kwamba alikuwa hana ujauzito. Kwa hiyo kwa hayo matokeo au kwa hayo majibu sisi tuliweza kujiridhisha kwamba hakuwa ana ujauzito.
Mtaa wangu kwa kweli ni tukio sio la mara ya kwanza. Kuna tukio jingine hapo nyuma, sikumbuki ni mwaka gani, kuna mama mmoja alijifungua mtoto hana macho, lakini alikuwa na midomo ya nguruwe. Kwa kweli sijui ni maajabu ya Mungu, sijui maajabu ya shetani, kwa kweli sielewi.
Hapa angekuwa ameenda kliniki kupima, wangeona tatizo ni nini au wangeuona ule ujauzito, lakini sasa kliniki alikuwa hajawahi kwenda. Wito wangu, wengine wanaweza wakahusisha tukio hili na imani za kishirikina, lakini niwaambie Mungu yupo na Mungu anaweza akafanya jambo lolote kwa makusudi yake, asijulikane kwamba ni kitu gani kinaendelea. Kikubwa kabisa ni wahase wananchi, hasa wamama, tumwamini Mungu na tuende ibada. Yesu yupo, anayeokoa, anayelinda, anayetutunza, ndiye anayelea hata mimba zetu.